Semaji, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Niko fresh.
Tuliamka asubuhi sauti yako iko vizuri. Nini tena kimekukuta sasa hizi?
Bonanza.
Bonanza. Haya, tuanzie hapo kwenye Bonanza. Tangu asubuhi imeanza, pengine idea ilipotokea mpaka imekuja kuwa kweli. Bonanza leo asubuhi, mambo yaliyofanyika mpaka sasa hizi jioni tunahitimisha tukiwa mwishoni mwishoni.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na tukio bora sana kama na Bonanza. Tunawapongeza wanavyuo wote ambao walikubali mwaliko wetu na wameshiriki bonanza hili. Limekuwa ni bonanza la kipekee kabisa ambalo limeshirikisha wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali na tumetengeneza umoja huo wa wanafunzi wa vyuo vikuu ambao ni mashabiki wa Simba. Imekuwa ni mwanzo mzuri kuwakutanisha watu wa kada mbalimbali katika mlengo umoja wa Simba Sports Club. Tamasha limekuwa bora sana, kwanza washiriki wamekuwa wengi wa kutosha, lakini pili na kubwa zaidi washuhudiaji ama wahudhuriaji wamekuwa wengi na malengo yamefikiwa. Bonanza hili lilikuwa na malengo ama lengo maalum la kufanya hamasa kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Sfaxien.
Kwa namna ambavyo wanafunzi wameitikia, kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa, lakini leo ni miongoni mwa siku ambayo tumeuza tiketi nyingi hapa Mbagala.
Ya, ndio lengo kuu, tufanye hamasa kwa ajili ya kuhamasisha wana Simba, kuwakutanisha wana Simba, lakini vile vile kuuza tiketi. Tumefanyia hamasa hapa tukiamini eneo hili lina wana Simba wengi ambao kwa kuuza tiketi hapa tunawarahisishia watu wengi zaidi kupata urahisi wa kununua tiketi.
Umelizika kwa kile ambacho kimefanyika leo hii hapa?
Ya 100% inawezekana kukawa kuna mapungufu, lakini mapungufu haya yanatokana na ugeni wa jambo lenyewe. Manake tunapoendelea kufanya matamasha ama bonanza kama haya, tutakuwa kwenye mstari wa kufanya mabonanza mazuri zaidi. Lakini kwa leo, kwa upya wa tukio lenyewe, mimi binafsi nimeridhika kwa 100% kwa sababu kila kitu kimekwenda sawa sawa. Timu zote zimewasili, zimeshiriki na hakuna manunguniko yoyote. Mshindi amepatikana, zawadi zimepatikana, kila mtu ana furaha na chake.
Turudi sasa, kesho ndio ile siku ambayo pengine wapenzi, mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wanaisubiri kwa hamu. Kesho ndio siku ambayo tunacheza mechi ya pili nyumbani, mechi ya tatu kwenye kundi dhidi ya SC Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kikosi, maandalizi na kuelekea siku hiyo ya mchezo.
Ya, kikosi kimekamilika. Mwalimu Fadlu ameshamaliza kutengeneza mpango kazi wake kwa ajili ya mechi ya kesho. Eneo pekee ambalo limebaki ni eneo la mashabiki. Waendelee kununua tiketi. Wale ambao hawajanunua tiketi zao leo Jumamosi wana kesho ya kununua tiketi. Kesho tiketi zitauzwa katika vituo vyote, lakini kituo cha Gwambina zamani TCC Club tiketi zitaendelea kuuzwa. Bado tunahitaji mashabiki wengi zaidi katika mchezo wetu wa kesho.
Maandalizi, kocha Fadlu pengine amezungumza nini, lakini pia hata jopo la madaktari, labda kama kuna mchezaji anaweza akakosekana na taarifa zote ambazo zinahusiana na eneo hilo la kiufundi kuelekea kwenye mechi ya kesho.
Ya, maandalizi mwalimu amejipanga. Nadhani mengine hawezi kuzungumza hadharani na mimi siwezi kuzungumza kwa sababu yeye hajazungumza, lakini amejipanga kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi kesho. Jambo la kushukuru ni kwamba hakuna mchezaji yote ambaye ana majeraha, wote wako salama. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Manake ni kwamba mwalimu katika mchezo wa kesho atakuwa na option amchague nani, nani amwache nje.
Asante sana Semaji.
Asante sana.